Akifungua mafunzo ya usalama kwa wakandarasi, mwenyekiti wa bodi hiyo Mhandisi Ramakesi Mgeni amesema hatua hiyo itawasaidia kufanikisha shughuli zao kwa uhakika zaidi huku akizingatia usalama wa kazi zao. Amesema ujenzi salama unaongeza ufanisi kwa wafanyakazi, mafundi na wataalamu wa ujenzi, hivyo ni vyema kuzingatia usalama na kuondosha madhara yanayoweza kujitokeza katika shughuli zao.
Bodi ya Usajili wa Wakandarasi ina wajibu mkubwa wa kutoa mafunzo ya aina mbalimbali kwa wakandarasi na wadau wengine wa ujenzi kwa madhumuni ya kuwajenga kiuwezo katika kutekeleza kazi zao za ujenzi kwa weledi zaidi. Hili ni miongoni mwa majukumu ya bodi ili kuhakikisha kwamba ujenzi wote nchini unakuwa bora na salama. Mafunzo haya ambayo kama yanavyosomeka wenyewe yanajikita zaidi katika kuwafunza wakandarasi na wadau wengine kufanya kazi za ujenzi katika hali ya usalama na pia kulinda afya za wadau mbalimbali wanaoshiriki katika ujenzi husika.
Naye mkufunzi wa afya na usalama Bwana Gerard Mrema amesema lengo la kutoa mafunzo hayo kwa wakandarasi ni kupunguza kiwango cha ajali pamoja na kuwakinga wahandisi wanaoshughulikia majengo.
Na kuhakikisha kwamba tunapunguza viwango vya ajali zitokanazo na kazi ambazo tunazifanya, na kingine ni kuhakikisha kwamba tunawalinda hawa wafanyakazi wanapokuwa katika maeneo ya kazi, lakini pia kampuni kama kampuni inufaike na kupata faida, kwa sababu unapopata ajali nyingi utaingia gharama nyingi za kutosha katika kumrudisha yule mfanyakazi aliyeumia katika hali yake ya kawaida, lakini pia kuna penalties na vitu vingine ambavyo vinaendana sambamba na sheria. Kwa hiyo unapokuwa unazingatia taratibu hizi unapunguza pia ajali, lakini pia unatengeneza profit kwenye biashara ambayo pia unaifanya. Wafanyakazi wenyewe, wafanyakazi waielewe sheria vizuri na waitekeleze matakwa ya sheria, lakini pia waajiri wanatakiwa wahakikishe kwamba sheria hii inazingatiwa katika maeneo yao ya kazi, lakini pia jamii ambao inazunguka Zanzibar wakati wa utekelezaji wa majukumu mbalimbali ambayo yanafanyika katika maeneo ya kazi, ambao pia hao wanaathirika kwa namna moja au nyingine kutokana na kazi ambazo kandarasi wanakuwa wanafanya. Kwa hiyo na wao pia hawa wananchi ambao wanazunguka maeneo ya kazi kwa namna moja au nyingine wanaweza kawa wanaathirika. Kwa na wao pia ni sehemu mojawapo ambayo wanahusika kabisa katika utekelezaji wa sheria hii.
Nikiripoti Mwanakheri Maulid, ZBC.